Kitabu cha Yeremia 56 atamanyia mawazo kuwaza sio mawazo mabi, mawazo wakupela gwegwe matumaini siku zako za mwisho.
Anasema nayajua mawazo nayowazia, sio mawazo ya mabaya, ni mawazo ya kukupa wewe matumaini siku zako za mwisho. Mungu hajawahi kumwazia mabaya mwanadamu, anatamani kuona ukifanikiwa katika namna ya kiroho.
Mulungu sinawe kumaliza mabi munu yakutamania kuona kufanikiwa katika namna ya kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mstari wa pili acha mpenzi mpenzi na kutamani ufanikiwe mambo gose, kuona ufanikiwa kiuchumi, kufanikiwa kwa afya kwanu, ukufanikiwa kwa ndumbula, maisha yako galeke kwa kale.
Kitabu cha Yohana sura ya 3, Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, mpenzi, natamani nifanikiwe katika mambo yote. Natamani nikuone ukifanikiwa kiuchumi, natamani nikuone ukifanikiwa kiafya, natamani nikuone ukifanikiwa kiroho. Maisha yako yasiwe kama ulivyokuwa mwanzo. Natamani nione kila mmoja wetu ndani ya miaka 3 akiwa na mafanikio yasiyo ya kawaida, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwamba uweze kufanikiwa.
Tamani kila mmoja wetu ndani ya miaka 3 tena mafanikio, kwa sababu ni mapenzi ya Mulungu ili uweze kufanikiwa.
Ni mapenzi ya Mungu akuinue pale ulipo, akupeleke katika hatua nyingine ya utukufu zaidi.
Mapenzi ya Mulungu ili akuinue hano na uliwege yakutegule mwatu wajichi ya utukufu zaidi.
Na naomba nikwambie, bila kumtegemea Yesu, bila kutembea bega kwa bega na Yesu, ni sawa sana kukaa treni daraja la 3.
Na kulomba kulonjele bila kumtegemea Yesu, bila kujenda ni sawa sana kala treni daraja la 3 ukotunga shida kwa mlaumu Mulungu ulindie wite kwa Mulungu.
Utapata shida, utamlaumu Mungu ukisubiri uende mbinguni. Mpendwa katika Bwana, Mungu anataka kuanza na wewe ukiwa hapa.
Mpendwa katika Mulungu, Mulungu akusaka na gwegwe lete kwa sababu ya Yesu, lakini hajateseka kwa sababu waza mzembe, hajateseka kwa sababu shetani ya
Waweza kuteseka kwa ajili ya Yesu, lakini usiteseke kwa sababu unakuwa ni mzembe. Usiteseke kwa sababu shetani anaamua kunyima chakula. No, hiyo sio mpango wa Mungu.
huo sio mpango wa Mungu.
Ila ukiteseka kunyima chakula, ukiteseka kwa sababu ya Yesu, hiyo ni kitu kingine.
Ila unateseka unyima chakula sio ni kitu chingi, lakini kwa luba bado nafika hatua hiyo,
Lakini kwa sasa hivi bado hatujafika hatua kama hizo. Kuna baadhi ya nchi wanateseka kwa ajili ya Yesu, lakini leo kuna watu wanajitesa wenyewe kwa sababu hawataki kumsikiliza Yesu.
lakini walilulwa na necho kwa sababu sosaka mulisa Yesu
Wanadhani wokovu ni show.
wakutela wokovu ni show wakusaka wala kuza kanisa watoe sarakasi miyagwe hasi wacha haleluya.
Wanataka ukija kanisani nipige sarakasi hapa, mtu aruke juu, ndipo anasema haleluya. Pendwa katika Bwana, usiwe mjinga.
Pendo katika Mungu leche kuwa mjinga winukaje sina no kutoka mafanikio bado sikituma mlimo, sina namna za kutoka mafanikio bado sikujituma nyamtondo nechiro kulomba ano kumani kako
Amka. Hakuna unaweza kupata mafanikio kama hufanyi kazi. Hakuna namna unaweza kupata mafanikio kama hujitumi asubuhi, mchana na usiku. Naongea hapa mbele yako, nimetoka juma ngapi? Ijumaa kwenye ibada jioni.
anano juma nyamihe takesha mbasi sane paka nyamtondo kupita ndo alobo naza nyamihe na wewe ano chiro na chiro sane chiro sasa ndio sababu kwa sababu ya ibada ya lulu Mulungu aburua kwa sababu mwanza tamani ya lugula kituma ingie kati yako ili Mungu akupele neema uje daraja ikejete kufunza neno la Mulungu kwa bidii baha umanye Yesu Kristo, lakini japita mjini za ulafi na utapeli kwamba najama simu ukatoka pesa, huo ni uwizi wa misi kwamba najama miujiza ukatoka kitu fulani usiwe chino uleketa peliwa na kuwa mjinga.
Nimekesha kwenye basi saa 4 usiku mpaka asubuhi nikiwa Morogoro, naenda kutafuta pesa. Nimekuja jioni, nimerudi usiku hapa, nimeingia Potiphar amepokea saa 4 usiku. Nimeanza kuandaa somo kwa ajili ya ibada leo. Leo nahubiri hapa kwa sababu nimeamua kujiandaa. Natamani roho ya kujituma ingie ndani mwako, ili Mungu akupe neema uingie daraja la pili. Jifunze neno la Mungu kwa bidii kubwa. Mjue huyu Yesu Kristo, lakini usiende kwenye injili za uongo za utapeli kwamba waweza kutikisa simu eti ukapata hela. Huo ni wizi wa mchana kweupe. Eti kwamba waweza kufanya miujiza ablagabala ukapata kitu fulani. Sahau hiyo kitu, mpendwa katika Bwana. Usitapelike na kuwa mjinga. Mungu amekusudia mema.
Mulungu akusudia maswa unotia mafundisho maswa umanye yo Mulungu wako umanye dhambi kulomba kulonjele siokola miaka 3 onitume kwa bidii Mulungu yopela neema baraka zili kuingia daraja ikejite wanaoja Yesu anaanza kwakwe kutoka hino fulani kulomba kulonjele Yesu yopela uzima milele yokushindia mdhambi, lakini kuhusu kutuka mtuka, kuhusu kutuka nyumba, pambana Mungu manicho pambana dada, Mungu yopela neema zezo, lakini wanaoenda uwezo nacho wakaweza kufanyika vita sifanyika kwa sababu kuliko na Mulungu, lakini noza na hiyo wazidi mbano wa kawaida, kwa sababu neema ya Mungu mbaya kwako matawa wale utana gwegwe shida zote utana gwegwe, sina haja kwa maskini wana wako so wewe ikola mwini lako, lakini kulomba ulonje wana wako kula gwegwe maskini sio sababu yako kandi amwe badilika maana mama Yesu Kristo ulete na mchezo wa kanisa muda wa ibada muombe Mungu, muda wa kulomba lombe, muda wa kulomba kaya lombe, soma ngani za Mungu, lakini toe mzigo kwa bidii.
Ukipata mafundisho mazuri, ukamjua huyo Mungu wako, ukakimbia dhambi, naomba nikwambie, haipiti miaka 3. Kama utajituma kwa bidii, Mungu atakupa neema nyingi. Baraka ziko za kutosha. Utaingia daraja la pili. Watu wanasema kwamba Yesu ukija kwake utapata kitu fulani. Naomba nikwambie, Yesu atakupa uzima wa milele, atakushindia kwenye dhambi. Lakini kuhusu kupata gari, kuhusu kupata nyumba, pambana kijana wa kiume, pambana binti, Mungu atakupa neema hizo. Lakini utakachokuwa na uwezo nao, wachawi hawatakugusa, vita vitakushambulia, kwa sababu unalindwa na Mungu. Lakini fanya vile sasa ukawazidi hata watu wa kawaida, kwa sababu neema ya Mungu kubwa juu yako. Magonjwa yatakuwa mbali na wewe, shida zitakuwa mbali na wewe. Huna haja ya kuwa maskini. Watoto wako wanaweza kulaumu wewe, wewe waweza kulaumu baba yako, lakini naomba nikwambie, watoto wako watakulaumu wewe kwa sababu umekuwa maskini, sio baba yako tena. Amua kubadilika mtizamo, maadamu umemjua Yesu Kristo. Usio na mchezo kuja kanisani. Muda wa ibada abudu Mungu vizuri, muda wa kuomba omba vizuri, muda wa kuomba nyumbani omba vizuri, soma neno la Mungu kwa bidii, lakini chapa mzigo kwa bidii. Na naomba nikwambie, Yesu atarudi, tutampokea mawinguni, tutakwenda mbinguni.
Kulomba hulonje Yesu youya chombochela mawingu chopita kulonda na pa maisha gano vitu vya maisha vyokuza venecho na Yesu Kristo yopela neema yolinda maisha gako, yolinda familia yako, yopela michongo na neema ya Mungu yali maisha gako.
Na hata katika maisha haya vitu vya mahitaji ya maisha vitakuja penyewe, na Yesu Kristo atakupa neema, atalinda maisha yako, atalinda familia yako, atakupa michongo, na neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Na.